Shabani Kapela ni mstahiki meya wa manispaa ya Tabora. Haya yatakayoendelea hapa sisi kwetu tutayabeba ni kama maagizo na tutaweka hiyo operation maalum, na kwa sababu mwenyekiti yupo na katibu wake yupo na mimi ndio mwenyekiti wa vikao vyote vya halmashauri, hilo ombi lenu la kulibeba hili jambo liwe katika ajenda ya manispaa tumelikubali, tutalifanyia kazi kubwa. Lakini ili lengo likamilike, ni lazima tutoke manispaa, tusijifungie ndani kama alivyosema mwenyekiti wa mafunzo haya. Ni lazima wananchi wapate elimu, na mwenyekiti ametoa jambo kubwa sana ambalo hata mimi nilikuwa silijui. Mimi nilikuwa nakutana naye, tunafahamiana, tunazungumza, nikawa najua ulemavu wa macho alionao ni kwamba alizaliwa hivyo, lakini kumbe kuna kitu ambacho tumefanyaje, tumekipata, kumbe ni surua ambayo ndiyo ilisababisha. Sasa ni watu wangapi ambao wanapata surua na maambukizi mbalimbali hawafiki hospitali, hawapati chanjo? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama viongozi kutoka hapa tulipo, twende mitaani, twende kwenye kata, twende kwenye vijiji, twende kwenye vitongoji, tulibebe hili jambo kama vile operation maalum. Kama hivi sasa hivi hakuna mwananchi yoyote ambaye hajui kama kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mwananchi ambaye hajui? Sasa hili jambo linatakiwa liwe kama vile uchaguzi, kila mtu ajue sasa kwamba magonjwa haya ya watoto wanatakiwa wapewe nini? Chanjo. Kwa hiyo mimi niwaahidi hili jambo tutalifanya, lakini hasa hawa wahudumu wa mitaa, wa majumbani wanatakiwa watusaidie sana, lakini sisi kama manispaa tutaliongeza zaidi.